Kuwa upande wetu wakati.
So each one of us, when you look back in the ups and downs in life,
Kila mmoja wetu unapotazama nyuma kwa mpanda na kushuka kwa maisha,
we are here just to tell God thank you
tuko hapa kumwambia Bwana ni asante na kutambua
and to acknowledge if He was not on our side, when?
kama hangekuwa kwa upande wetu wakati, wa kila mmoja wetu
And each one of us is a witness of the many ways.
ni mshuhuda wa wakati mwingi ambapo
If the Lord was not on your side,
kama Bwana hangekuwa upande wako, kwa hakika hungekuwa hapa kufurahia siku ya leo.
surely you would not be here to celebrate today. And on Sunday we say, the reason why David wrote Psalms 124,
Jumapili tukasema sababu Daudi kuandika Zaburi 124
he acknowledged that the journey was not easy.
ni kutambua safari haikuwa rahisi.
The journey was not successful because there were no challenges.
Safari haikufaulu kwa sababu hakukuwa na changamoto.
It is only because the Lord was on your side when.
Ni kwa sababu Mungu alikuwa upande wenu, ambapo
It's because God in His grace, He was able to deal with every challenge.
kwa sababu kwa neema yake alishughulikia tatizo na changamoto wakati ambapo alikuwa pale,
In the when He was there. Because it is a promise for God to be with us.
kwa sababu ni ahadi ya Bwana kuwa pamoja nasi.
One of the things, the last thing that Jesus said to the disciples,
Neno la mwisho Yesu kuwaambia wanafunzi, akawaambia nitakuwa pamoja nanyi hadi mwisho wa dahari.
He told them, I shall be with you to the end of the ages. So we are graced and we are happy today, for the Lord has been with us
Tumekuwa kwa neema na tumefurahia leo kwa sababu Bwana amekuwa pamoja nasi
in our wins, in our wins in life.
wakati ambapo katika maisha.
And I said on Sunday, the moment we accepted the Lord, we declared war
Na nikasema Jumapili, wakati tulimkubali Bwana tulitangaza vita
with an enemy that we do not see.
adui ambao hatumuoni.
Because the moment you accept the Lord, you enter into the opposition.
Wakati unamkubali Kristo unaingia katika upande ule mwingine.
The devil had nothing much to do before you accepted the Lord.
Shetani hana mengi kabla kumkubali Yesu.
He did not have much with you.
Hakuwa na mengi kwako.
But the moment you accepted the Lord, you entered into a category and you subjected yourself to spiritual warfare.
Unapomkubali Bwana anaingia miongoni na unajieka katika mpango, katika vita ya kiroho.
For the Bible says in Matthew chapter 11 verse 12 that from the time of John the Baptist, the kingdom of God suffereth violence, and the violent take it by force.
Biblia inasema Mathayo 11:12, wakati huo, wakati wa Yohana Mbatizaji, ufalme wa mbinguni ni wa wale watakaong'ang'ana, na wang'ang'anaji wataichukua kwa lazima.
So when we accepted the Lord, we did not enter into a joy-riding situation.
Tunapokubali Yesu, hatukuingia katika hali nzuri sana.
We declare that we have entered into a situation where we have entered into a warfare.
Tulitangaza tumeingia katika hali ambapo tumeingia katika vita ya kiroho.
We have joined others who were in the battlefield.
Tumeingia miongoni ambao wamekuwa katika vita.
And that is the reason why there was a time we used to sing, and today we sing, we are soldiers in the army of the Lord.
Na hiyo ndio sababu wakati tulikuwa tunaona na leo tunaona, tuko sisi ni wanajeshi katika jeshi la Bwana.
Because we are soldiers, we have entered into a situation where we have an enemy.
Kwa sababu tuna jeshi, tumeingia katika hali ambapo tuna adui.
When we accepted the Lord, we received God as our Father.
Tulipomkubali Kristo, tuliingia tukapata Yesu kama baba yetu.
And the very day we accepted the Lord, together with that we created friendship.
Na huo wakati tulipompokea Yesu pamoja na kuwa na uhusiano,
That very day we had an enemy.
hiyo siku hiyo tulikawa na shetani.
So when you accept the Lord, you become a friend of God, but you also become a friend of the devil.
Unapomkubali Kristo unakuwa rafiki wa Kristo na unapianika pia kwa ena adui wa shetani.
For the Bible says, our enemy the devil, he roams around like a lion, looking for somebody to devour.
Biblia inasema adui wetu Ibilisi anazunguka zunguka kama simba, hakuna tazama, anatafuta mtu ararue.
So when he was moving around, Jehovah God was on our side when the enemy was about to attack.
Anapozunguka zunguka, Yehova Mungu alikuwa upande wetu wakati Ibilisi alikuwa tayari kutushughulikia.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. For the Bible says, We do not fight against
Hallelujah. Biblia Anasema hatupigani kinyume na mwili, tunapigana na mamlaka.
but we fight against powers. So when he releases powers to come and fight us, in that time, he wanted to attack our family.
Na tunapopigana na mamlaka kukuja kupigana nasi, wakati huo anakuja kwa familia.
God came on our side.
Bwana anakuja upande wetu na anasema kama Bwana hangekuwa upande wetu wakati na leo, kila mmoja wetu tunasema kwa Bwana kwa sababu amekuwa katika hali zetu za maisha.
And David said, if Jehovah was not on our side, when and today, all of us, we were grateful to God because in our hands, in our situations in life, when the enemy was looking around, looking for somebody to devour, before he touched me, Jehovah was on my side.
Wakati ya ibilisi alitazama na kutafuta mtu ararue kabla hajafika, Yehova alikuwa upande wetu.
Before he touched you, Jehovah God was on your side.
Kabla hakugusa, Yehova Mungu alikuwa upande wako, alikuwa kwa watoto wako.
Before he touched your children, Jehovah God was on your side.
Yehova Bwana anakuja upande wao kabla aguse kanisa.
Before he touched the child, Jehovah God was on our side.
Yehova Bwana alikuwa upande wetu.
We are just here
Tuko hapa tu
because God
kwa sababu Bwana alikuwa pamoja nasi wakati ambapo, haleluya, that time, when that time
was with us in our ways. Hallelujah. Hiyo wakati ambapo he was there.
alikuwa pale.
David said, if he was not there, our enemies we would have swallowed us alive.
Daudi akasema kama hangekuwa pale, adui wetu angetumeza tungali hai.
If God was not there, all of you would not be here.
Kama Bwana hangekuwa upande wetu, kila mmoja wenu hangekuwa hapa.
Most of us would be buried alive.
Wengi wetu tungezikwa tukiwa uhai.
Most of us would not be in Christ.
Wengi wetu hawangekuwa katika Bwana.
Some of us would be where other people are.
Wengi wetu wangekuwa wengine walipo.
Some of us would be in Koinange.
Wengi wetu wangekuwa Koinange.
Some of us would be in Carnival.
Wengi wetu wangekuwa Kanibo.
Some of us
Wengi wetu wangekuwa wekazaja maneno hayo wakapo wengi.
would be, mention those areas where those people whom God was not on their side, where they are today.
Kama Bwana hangekuwa upande wetu wakati watu walipo, lakini tuko hapa sababu Bwana alikuwa upande wetu.
But we are here today because Jehovah was on our side. When, as we tell God, the way you are with us, be with us in our wins in 2026.
Wakati tunapomwambia Bwana, kama umekuwa pamoja nasi, kuwa nasi wakati ambapo maisha yanakuwa magumu, wakati wa in the year 2026, kuwa pamoja nasi wakati ambapo, haleluya, tunapofika mwisho wa mwaka huu ni nafasi.
Wakati wa 2026, be with us in our wins. Hallelujah. When we come to the close of the year, is an opportunity. I will speak some of that in the other session.
Nitanena kipindi kingine,
It is the end of an era.
ni mwisho wa wakati, na Bwana ana mambo ya kusema kwa kila majira.
And Jehovah has something to say in every season. In 2025, he told us, you have stayed in this mountain but for a long time.
Mwaka wa 25 akatuambia, mmekaa katika mlima huu wakati mrefu, ni wakati kuendelea, na kwa neema ya Bwana mwaka wa 25 kuna nafasi tumeendelea, kuna milima tumepanda, tuna mambo tumebadilisha.
It is a time to move out. And by the grace of God, in 2025, there are areas we moved. There are mountains we climbed. There are things that we changed. Hallelujah. And now in 2026, I'll tell you how it shall be.
Haleluya. Na mwaka wa 26 nitakwambia takuwa kivipi.
And in just 4 minutes that we are remaining, and before we close the year, I just wanted to raise up on our two feet and we tell God, thank you for being together with us.
Na dakika 4 ambayo tunangoja kabla hatujavuka mwaka, hata tusimame kwa miguu yetu tumwambie Bwana asante kwa kuwa pamoja nasi, asante kwa kuwa pamoja nasi wakati ambapo usikuwe mtu wa kudai.
Thank you for being together with me in my ways. Don't be a debtor. Hallelujah.
Haleluya.
Make sure you give thanks to the Lord in your ways of 2025.
Ambie Bwana kitu katika wakati ambapo mwaka wa 25 kabla hatujatangaza baraka zetu mwaka wa 26 katika jina la Yesu.
Before we declare our blessings in the year 2026, in the name of Jesus. I want you to rise up, to open up our mouth And we tell God, thank you for being together with us.
Fungua Kinywa chako mwambie Bwana kuwa pamoja nasi.
Thank you for being together with my family.
Asante kwa kuwa pamoja na jamii yangu.
Thank you for being together with my children in my ways of 2025.
Asante kwa kuwa na watoto wangu wakati ambapo mwaka wa 25 katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. I just want you to tell God, thank you for being together with me in my ways in 2025.
Nataka mwambie Bwana asante kuwa pamoja nami wakati ambapo mwaka wa 25 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In just these three minutes, just tell God thank you.
Hizo dakika 3 ambia Bwana asante, ya Bwana asante, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana kwa kuwa pamoja nami wakati
Tell God thank you. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for being together with me in my ways. In my ways. Thank you, Lord, for being together with me.
ambapo, asante Bwana kuwa pamoja nami.
Hallelujah. Even that time when the devil was roaming around, that time he was after my children.
Haleluya! Hata wakati huo, wakati shetani alikuwa anazunguka zunguka, wakati huo alikuwa anafuata watoto wangu, wakati huo alikuwa anafuata mke wangu, wakati huo alikuwa anahutua na huduma yangu, wakati huo alitafuta kanisa, wakati huo, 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 that time, that time, that time.
That time he was after my wife. That time he was after my ministry. That time he was after the child. That time, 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 that time. Wakati ule, wakati ule. Oh, hallelujah. Tell God thank you. Tell God thank you for that time.
Karababo ambia Bwana asante kwa wakati huo. Rindarababozeke, asante Bwana, asante.
Tell God thank you. It's only 2 minutes.
Tuko na dakika 2 tu tumalize mwaka wa 25, lakini wakati huu endelea kumwambia Bwana asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana kwa kuwa pamoja nami katika wakati ambapo mwaka wa 25, hata dakika zilizobaki dakika 2, Bwana ungekuwa upande wa I don't have enough words.
We finish the year 2025. But in this time, continue telling him, thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for being together with me in my ways of 2025. Even as I remain the next 2 minutes, oh God, I have not enough words. Sina maneno ya kutosha. I just want to tell you thank you.
Nataka kukushukuru, nataka nikwambie asante, nataka nikwambie asante, nikwambie asante, asante, nataka nikwambie asante, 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 asante Jehova, asante Jehova, asante Jehova.
Just want to tell you thank you. Just want to tell you thank you. Want to tell you thank you. Thank you. Oh, I want to tell you thank you. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jehovah. Thank you, Emmanuel. Oh, we are just about. We are just about.
Tuko karibu, tunaendelea kuvuka, tunavuka, tunavuka, tunavuka.
We are just about. We are just about. We are just about. We are just about. Oh my God. We are just about to enter into new year.
Haleluya, tunavuka, tuna karibu kuingia mwaka, tuko karibu kuingia, tunaingia, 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 tunaingia.
We are just about. Just about. Just about. Just about. Oh, just about. Oh, we are just about. Just about. Just about. Oh, just about. Oh, Happy New Year.
Oh, rimobozika habari ya mwaka habari ya mwaka mpya, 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 habari ya mwaka mpya.
Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Happy, happy, happy. Happy New Year. Happy, happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Happy, happy New Year. Oh, Happy New Year. Happy New Year. Oh, yeah.
Yakarababozika rimabazeke rimobo rikayandarebabazeke rimobozoko rimamamasakayandarabo rimabozeke
Oh, yes. Oh, yeah. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Happy, happy, happy. Hey, yeah. Happy New Year.
ya mwaka mpya, habari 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 ya mwaka mpya.
Happy New Year. Happy New Year. Happy, happy New Year. Oh, hallelujah. Hallelujah. Happy New Year. Halababosika rababozia. Endelea kumshukuru Bwana kwa mwaka mpya. Rebabazika rababegarababoshika rababiabazika.
Mama zeke mama sakayanda hori mama bozeke rimabo rindara baba saka hori mama yandarabo rindara baba saka rimama bazeke rimamo zinda rakayandara mama zeke rimamo zeke rimamo zeka rakayandara mabozeka rindarabozeke rimabozoko rababa sakayande rimamayandara bobozeka rokoyandara mama zeke rimamoyande rakayandara mama saka kora mama yandere bozeka rimama yandara bazeke ribabazaka yande rashandara mama zeke rimamazo yandara mabozeke rimama zaka yanda orimaba zekere mobo rindara
Lebazara babegarababoshika rababiabazia. Oh, rababakata rababiabazika rababiabaza. Lebababazika rababiabashaka rababiabazia. Omamagata rababiabashika rababiabazia. Father, we thank you. Father, anasema ni asante. Enda mbele za Bwana dakika 10 tu. Mwambie Bwana ni asante kwa sababu ya neema, kwa sababu ya uweza wake, kwa sababu ya kibali chake, na neema ya kuwa na mwaka huu mpya. Lebaba saka na babe abaseka, lebaba zeka na babe gashaka na babe abaza, lebaba gatara babe ribaba seka na babe abaza, lebaba zeka na babe gatara babe abaza. Oh Jehovah God, la baba zara baba gara baba seka la baba abaza.
Lema bagantala babori baba sahala babaganta.
Rababazekeri mamazakayanda orandara momozekeri mabazo rimomozonda ramoyanda rabozekeyanda rikayantere bobozeka ramokosekere mamazekayanda oramomobazakayanda orandara mozekeri momozika indarabobozaka ramozikayande rimomobozekera bobozakayanda rabo rimomomozekeri mamazanda indekeyando robobozeka okayande rimozekeri babake indarabo kayanda orimomomozika rimbamazekeri mamayanda okayandere bobozekeri mamazinda lakayanda mama zekeri mamayanda orimobozekayanda rebo rindarababa zekeri mamazanda rimoyando riko yantarabozeka kayandora bozikiri ambobozika yanda rimomozetara mozika yando rimomomozete rimomozaka lakayandara mama zenda rimomobobozeka rindara mama zaka yanda okayandara babazeka rimomomozindere babazika lakayandara mama.
Lema mama zala babaga shala babaganta. Lema mama zala babagala baba shakala babaganta. Lema mama zala babala baga shala babaza. La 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 bazala babaga shakala babaga shakala babaza. Lema mama la bagantala babala baba shakala babaza. Oh, Jehovah God, may you receive all the praise. Lema Lema mama zala babegala baba kala babe abazala babaza. Lema mazala baga shakala babe abaza. Lema abazala babe abashekala babe gantala babe abaza. Lema mazala balala baga shakala babe abaza. Lema bagantala babalala babe abasekala babaganta. Lema mama zala babegantala babe abasekala babe abaza. Lema mazala balala bagantala balala babe abasekala babe aba. Lema mazala balala bagashakala babe abaza. Lema mazala balala bagashakala babe abaza. Lema mazala balala bagantala babe abazekala babe abaza. Lema mazala balala basekala babe abazeka. Ala bagantala babori abasekala babe amaza. Thank you, Holy Spirit. We thank you, Lord. We thank you. Lema mama zala babegana babu shakala babe amaza. Oh, endelea kumwambia Bwana ni asante. Haleluya. Weka ndoto zako za mwaka wa 2026 mbele za Bwana. Mwambie Bwana ni mambo gani ungetaka kuona yakifanyika juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Mwambie Bwana baba ya mazeka la baba ya mazai. Lema mazala baba ya maseka la baba ya mazala baba gantai. Ola baba ya mazala baba ya saka la baba ya mazeka la baba ya mazana. Lema mazere bebe la baba seka la baba ya mazeka la baba ya mazana. La mazala baba ya saka la baba ya baseka la baba ya mazeka. Ala begantala baba ya baseka la baba ya mazana. Ora bagantala baba ya baseka la baba ya basaka la baba ya ma. Oh mama gantala baba ya baseka la baba ya maza. Lema mama mazala baba ya sheka la baba ya mazia. Father, I thank you. Father, I worship you. Father, I give you praise. Be with me, Lord, in my hands in 2026. Be with Be with my life, be with my family, be with the church, be with the country, Lord, in our hands of 2026. Jehovah God, in the name of the Lord. I want to thank Karababi Amaseka Rababi Amazana. Lema Mazara Babi Garababu Seka Rababi Abaseka Rababi Amazana. Lema Mazere Baby Garababu Seka Rababi Amaza. Lema Mazara Babi Gashaka Rababi Abaseka Rababi Abazika Rababi Abazia. Lema Gantala Babi Baba Saka Rababi Abaza. Lema Mama Zala Babi Garaba Seka Rababi Sala Babi Abaza. Lema Zala Babi Gashaka Rababi Abaseka Rababi Abaza. Lema Zala Babi Garababu Seka Rababi Abaza. Lema Zala Babi Garababu Seka Rababi Abaseka Rababi Lema Zere Babi Garababa Kantala Babi Abazika. Hallelujah, Jehovah God, I give you praise, I give you glory, I give you honor, I give you worship, I give you adoration. Babaganta, Lema mazala babigara babuseka baburia baseka, Lema zala babigara babuseka baburia maza, Lema mazala babigara babuseka baburia bazia. In the name of the Lord, Father, we thank you as a child. Lema gantala babura bazana babigara babazando, Lema zala babigara babaseka baburia basha. Oh Jehovah God, Ishala Babazia, Lema Mazala Babigara Baba Shekala Baboria Mazia. May you receive all the praise, oh God, may you receive all the glory. Lema Gantara Babori Baba Shekala Baboria Bazia. Barababo Shakara Babori Baba Zantara Babori Baba Zikara Baboria Bazia. Lema Zala Babigara Baba Shekala Baboria Zala Baba Zika. Lema zala babigara babo shekala babori abazia. La mazala babegantara babori baba shekala babori abazona. Lema mazala babigara babo shekala babe amazala babega shokolo babazona. Lema mazala babigara baba zikere bibiri abashekala babe abaza.
Oh, Jehovah God, we give you the praise. Lemazala babigara babo shikara babori amazia. Oh, Jesus, Jesus Christ. Lema mamazala babigara babo shikara babori amazia. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Baba na mfalme wetu, hatuna maneno ya kutosha kukwambia ni asante. Twasema ni asante kwa sababu ya neema ya kuona mwaka wa 2026. Tunapoendelea Bwana kutafuta uso wako na kufurahia wema na fadhili zako na kuweka maono yetu mbele zako siku ya leo. Toba neema na kibali chako Bwana kikawe juu ya maisha kila moja. Kwa jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi. Hallelujah. It is important
Inafaa
we get time to celebrate the new year.
kuwa na nafasi ya kufurahia mwaka mpya.
Thereafter we shall continue praying
Baadaye tutaendelea na maombi.
and we shall get an opportunity to hear the word of God.
Tutakuwa na nafasi ya kusikiza neno
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
It is important to get an opportunity to wish one another.
Ni vyema kupata nafasi ya kutakiana mazuri.
Maneno ya kinywa chako kwa mwingine ni cha maana sana.
Your words of your mouth to someone else is very important.
Let's wish another one well
Tusalimiane tukitakiana mazuri.
as you tell them Happy New Year.
Tunawaambia heri mwaka mpya.
You can, unaweza salimia as many as possible
Unaweza salimia wengi kimwambia habari ya mwaka mpya.
as you tell them Happy New Year. As you tell them Happy New Year.
Habari ya mwaka mpya.
Happy New Year.
Happy New Year.
Happy New Year.
Happy New Year ya mwaka mpya.
Happy New Year.
Habari ya mwaka mpya.
Happy New Year.
Happy New Year.
Happy New Year, Chair. Happy New Year.
Katika jina la Yesu.
Happy New Year.
Habari ya mwaka mpya.
Happy, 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 happy New Year.
Habari ya mwaka mpya.
Happy New Year.
Habari ya mwaka mpya.
Happy New Year. Happy New Year.
Habari ya mwaka mpya.
Happy New Year.
Habari ya mwaka mpya.
Happy New Year. Happy New Year.
Habari ya mwaka mpya.
Happy New Year. Let's wish another. Happy New Year.
Tusalimiane.
Happy New Year.
Habari ya mwaka mpya.
Happy New Year.
Habari ya mwaka mpya.
Happy, Happy New Year. Happy New Year.
Habari ya mwaka mpya.
Ah, hallelujah.
Habari ya mwaka mpya.
Mwambie pokea salamu za mwaka mpya.
Habari ya mwaka mpya.
Salamu za mwaka mpya.
Habari ya mwaka mpya.
Salamu za mwaka mpya ndizo hizo.
Salamu za mwaka mpya.
Salamu za mwaka mpya.
Salamu za mwaka mpya.
Salamu, salamu za mwaka mpya.
Happy New Year.
Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year.
Happy New Year.
Happy New Year.
Happy New Year.
Happy New Year. Happy New Year.
Happy New Year.
Happy New Year.
Happy New Year.
Happy, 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 happy New Year.
Happy New Year.
Happy New Year. Happy New Year.
Hey, Happy New Year.
Yes, Happy New Year.
Happy New Year.
Salamu za mwaka mpya zinaendelea. Salamu zinaendelea. Salamu za mwaka mpya zinaendelea.
Habari ya mwaka mpya.
Happy New Year.
Happy New Year.
Happy New Year.
Happy New Year.
Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year.
Habari ya mwaka mpya.
Happy New Year.
Habari ya mwaka mpya.
Salamu za mwaka mpya zinaendelea.
Habari ya mwaka mpya.
Happy New Year. Happy New Year.
Habari ya mwaka mpya.
Happy, Happy New Year.
Habari ya mwaka mpya.
Happy New Year.
Habari ya mwaka.
Oh, Happy New Year. Salamu za mwaka mpya zaendelea.
Happy New Year.
Happy New Year. Happy New Year.
Happy New Year. Habari ya mwaka mpya.
Happy New Year. Happy New Year.
Habari ya mwaka mpya.
Happy, Happy New Year.
Habari ya mwaka mpya.
Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year.
Habari ya mwaka mpya.
Hey, Happy New Year. Happy New Year.
Habari ya mwaka mpya.
Happy New Year. Happy New Year.
Habari ya mwaka mpya.
Hey, Happy New Year.
Salamu mwaka mpya.
Happy New Year. Happy New Year.
Salamu mwaka mpya.
Happy New Year.
Habari ya mwaka mpya.
Hey, Happy New Year. Happy New Year.
Habari ya mwaka mpya.
Happy New Year. Happy New Year.
Salamu mwaka mpya.
Happy, happy, happy.
Happy New Year.
Wish one another well. I wish one another well.
New Year.
Katika jina la Yesu.
Happy New Year.
Happy New Year. Happy New Year.
Habari ya mwaka mpya.
Happy New Year. Happy New Year.
Hey, Happy New Year.
Happy, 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 happy.
Habari ya mwaka mpya.
Salamu za mwaka mpya zaendelea. Salamu za mwaka mpya.
Tunaendelea.
Salamu za mwaka mpya.
Salamu za mwaka mpya.
Mrs. Mwangi anapokuja, praise and worship, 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 watuongoze katika kumsifu Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Salamu tukiongozwa na Kibosho katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Tupate nafasi ya kufurahia mwaka mpya. Praise and worship tafadhali. Praise and worship. Wapate nafasi ya kufurahia mwaka mpya katika jina la Yesu.
Shangilia Yesu, shangilia Yesu. Oh, Yes.
Bariki.
Yes.
Bariki.
Yes.
Bariki.
Yes.
Bariki.
Yes.
Ruka, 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 ruka. Ruka jamani. Kuona mwaka mpya si mchezo. Ah, rukia Yesu. Ruka, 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 ruka. Cheza, cheza, cheza. Twende. Inua, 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 inua.
Yes. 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 Yes.
Bariki, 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 bariki.
Yes. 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 Yes.
Ah, mikono juu, mikono juu, mikono juu.
Kwa Yesu.
Mikono juu, mikono juu, mikono juu.
Kwa Yesu.
Mikono juu, mikono juu, mikono juu.
Yeah. Kwa Yesu.
Ah, twende Kiluhya sasa. Twende Kiluhya sasa. Aye. Mwigulu panga, haleluya.
Mwikulume panga haleluya. Mwikulume panga haleluya.
Tuko Western.
Mwikulume panga haleluya.
Omwigulu panga, haleluya.
Mwikulume yanzi haleluya. Mwikulume yanzi haleluya. Mwikulume yanzi.